Rayvanny ameenda Burundi, amepokelewa vizuri kabisa kifalme na amejiita Michael Jackson wa Afrika Mashariki, lakini pia amesema hataki kuwekwa kwenye list yenu ya Big 3 si Big 4. Yeye anataka awe kipeke yake. Yeye ni global artist, sio msanii wa Bongo Flava. Yeye ni msanii wa kimataifa. Hii kauli anayoitoa Rayvanny walishia kutoa wasanii wawili. Alianza kutoa ni Wizkid, baadaye akaja kutoa Harmonize. Sio kitu kibaya, ni sahihi kabisa, kwa sababu unajaribu kutengeneza mazingira yako, unaitengeneza mindset yako iwe ya kimataifa, iwe worldwide, iwe kubwa zaidi, itanuke. Kwa sababu mwisho wa siku ukija kujiita mimi msanii wa Bongo Flava, unajiwekea limit. Rayvanny yuko kwenye kundi la wale watu wanaitwa silent killer. Yaani ni msanii ambaye hazungumzwi sana, lakini anafanya vitu vikubwa sana. Rayvanny mimi huaga na mreti msanii ambaye haendi juu sana wala hashuki. Yuko pale pale muda wote. Yuko pale pale muda wote, haendi juu sana wala hashuki. Yuko pale kwenye level yake na mazingira. Na Rayvanny yupo kwenye lile kundi la wasanii ambao wako underrated. Rayvanny ni underrated. Lakini mwisho wa siku ukija kumcompare Rayvanny na wasanii wengi wa Tanzania, hawa wasanii wa generation hii, Rayvanny kawazidi vitu vingi sana. Lakini tu jamii tu inaamua kutengeneza tu kuwa underrated. Even hata Ulaya tunaonaga wachezaji, kuna wachezaji wanakuwa underrated. Mchezaji ana mafanikio makubwa lakini hazungumzwi sana. Wale wachezaji wanaitwa kuwa underrated. Watu wanamchukulia poa. Unaelewa? Ila namba zinaongo, watu wanamchukulia poa. Ndio kwa Bongo Flava tuna msanii anaitwa Rayvanny. Watu wanamchukulia poa sana, lakini mwamba ni mwamba kweli yani. Ukiangalia wimbo wenye streaming nyingi Spotify, utakuja kutaja wimbo wa Rayvanny, Tetema. Hakuna wimbo wenye streaming nyingi kama Tetema ya Rayvanny Spotify. Lakini pia ni miongoni mwa nyimbo zenye viewers wengi YouTube, kama hujaongoza YouTube. Lakini pia ni wimbo ambao umeingia kwenye tuzo za Grammy kupitia yeye. Hivyo vitu huwezi kuvitoa. Lakini pia ndio msanii pekee mwenye tuzo ya BET. Msanii pekee Afrika Mashariki mwenye tuzo ya BET na MTV EMA. Bro, huwezi kumcriticize kama wewe, huwezi kumchukulia poa bro. Kwa ukija kuangalia hatuna msanii yoyote Tanzania na Afrika Mashariki ana tuzo ya BET, hatuna. Tuzo ya BET hatuna. Hii tuzo ya BET ni ile ambayo kama tunakumbuka Diamond alienda amejivaa nguo za Kimasai ambayo Burna Boy alichukua. You understand me? Sasa hatuna msanii mwenye tuzo ya BET. Hatuna. Hatuna Afrika Mashariki. Ila Rayvanny anayo. Hatuna msanii ambaye ameshawahi kufika kwenye tuzo za Grammy. Diamond waga anamweka kwenye consideration. Ila Rayvanny ameingia kwenye vipengele vya Grammy. Hatuna zaidi yake. Hatuna msanii ambaye ana dili, ameshawahi kupata dili la kusaini mkataba na kampuni yoyote ya Kimarekani. Hatuna. Yaani ni short currently sasa hivi hatuna msanii wa international zaidi ya Rayvanny. Achana na wao wakongwe kama kina Diamond, kina Ally Kiba, wale ni international obviously. Nazungumzia hii generation yani. Hakuna mtu anamfikia Rayvanny. Kwa hiyo ukija kuangalia huyu msanii yuko underrated kwa nini? Kwa nini watu wanamchukulia poa sana Rayvanny? Yaani kwa nini Rayvanny watu hawataki kumrate? Moja ya sababu ambayo mimi ninayo ni ndogo tu. Rayvanny yeye anajitengenezea mazingira ya kuwa cheap, kuwa msanii rahisi. Rayvanny kila ngoma ikitrend ikifanya vizuri yeye yumo. Yaani kila ngoma, yaani yeye anaonekana kwenye nyimbo nyingi za wasanii wa kawaida, nyimbo za kawaida sana. Hiyo ni sifa ambayo mimi ninayo. I mean sababu. Labda wewe utakuwa na sababu zako. Rayvanny kafanya kazi, ndio maana nimekwamba Rayvanny watu wanamuunderrate sana. Yaani watu wanamchukulia poa sana. Lakini katika wasanii hawa na trend hawa akina Harmonize, akina Zuchu, akina Mbosso, akina nani, huwezi kumfikia. Hakuna msanii anamfikia mafanikio Rayvanny. Huo ndio ukweli. Lakini kwa nini watu wanamuunderrate sana? Unajua kuna msanii watu wanamhype, unakuta wanamuoverrate. Hana hizo sifa, lakini Rayvanny ana kila sifa ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Ndio hivi vitu ambavyo tunasema sometimes inaweza kusababisha msanii kawa na depression na stress. Mbona mimi nafanya vitu vikubwa lakini jamani, hiyo kauli angeitoa Rayvanny, Hii ya Harmonize, mimi ningemuelewa Rayvanny. Bro, Rayvanny ni msanii ambaye kafanya vitu vikubwa sana. Na ni msanii ambaye huoni mwisho wake. Yaani huoni kwamba Rayvanny kesho ndio mwisho wake au Rayvanny mwakani ndio anaishia hapa. Huwezi. Yaani wewe unaweza ukaona kaishia hapo akakusurprise. Rayvanny tulisema kawa cheap, yani Rayvanny cash. Mimi mwenyewe nilizungumza kwenye recap kwamba Rayvanny baada ya kukutana na Maluma, yani karudi Bongo tena, yani kapotea. Kaja kutu surprise bro. Yule kenda Grammy kwanza. Yule kawa international kapata mkataba skuli Marekani. Yule kaanza kuzunguka tour za kima. Yaani hakuna msanii kapiga tour international kama Rayvanny Tanzania hii. Hatuna msanii kafanya tour za kimataifa kama Vanny Boy. England ma media tour, South Africa, India, Paris, bado Marekani, Canada na England. Lakini still watu wanamuunderrate sana yani. Watu wanamchukulia poa sana. I don't know why. Kwa kweli kile alichozungumza jana Rayvanny kupokelewa vile ni kitu kizuri sana kwa sababu ni msanii mkubwa. Kiukweli kapokelewa vizuri sana. Hongera sana my brother Vanny Boy. Hiyo una deserve kabisa. You deserve it bro. Lakini sijua Bongo ili ufanye nini? Si ashinde nini? Ashinde tuzo gani? Grammy au? Kwa kweli hiyo ni issue ambayo haitakiwi kumkatisha Rayvanny tamaa. Yeye anatakiwa kukomaa kwenye ndoto zake. Yeye anaamini kwenye nini? Focus na kile unachokiamini. Kwa sababu wewe ndio umefanya sasa hivi streaming Spotify, wimbo wako ndio umeitambulisha Tanzania. Grammy, CBT. Unaelewa? Yaani ni wewe tu. Lakini imagine watu wanakuunderrate sana. Kwa kweli mimi mwenyewe nakurate kama msanii wa kimataifa. Hao wasanii wengine wanapenda kupiga kelele, kutrend kwenye vitu vya ajabu ajabu. Mimi nahisi ushatoka huko bro. Wewe ni mkubwa kabisa, yani achana na mambo ya kutrend. Kazi yako inaongea. Kwa kweli lazima tukupe sifa zako. Ni msanii ambaye una deserve kuwa mbali zaidi. Wewe ni msanii mkali, umekuja kufanya mapinduzi kwenye vitu vingi sana. Hatukuwahi kuwa na tuzo ya BET bro, lakini umeileta. Kwa kweli lazima tujaribu kutengeneza mazingira tuwape sifa wale wasanii ambao wanastahili kwa kweli. Shout out sana kwa my brother Vanny Boy. Sisi tunaamini kabisa hii ndio kwanza safari yako inaanza ya kimuziki. Tunaamini umefanya collab nyingi na wasanii wakubwa na wasanii wa nje wengi tu, lakini niamini mimi utafika mbali sana kutokana na ile passion na spirit ambayo unayo ya kupambana. Kwa kweli hatuna doubt kuhusiana na hicho. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Nyuma karo na Samiri, tukutane kesho. Ciao.